Haya, sehemu ya pili hiyo tunaendelea pale tulipoishia. Mlango alikuwa anagongwa na binti alikuwa anaangalia television, akaenda kufungua mlango ajue ni nani ambaye anagonga muda huo. Wow, mama huyo, mama alikuwa anarudi kutoka kazini, lakini kwa ghafla binti alibadilika sura, akasema, mama, mbona umekuja na mgeni leo? Akasema, huyu ni mwalimu wako, ni mwalimu atakaye kufundisha wewe hapa nyumbani, na huyu unaomuona mbele yako mwalimu wangu ni binti yangu ambayo inabidi umfundishe. Binti akasema, ah, mama, mbona mfupi kama mimi unamleta? Mimi sitaki masomo hapa nyumbani. Mama akasema, unatakiwa usome wewe, kwa sababu shule upende, utasoma hapa nyumbani. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wako, najisikia huko nyumbani mwalimu, hapa pote ni nyumbani. Binti alikasirika mno, akasema hapana, mimi sitaki kusoma hapa, nimesema. Mama akasema utasoma na huyu ni mwalimu wako. Binti kwa hasira ikabidi aondoke zake. Mama akasema wala usijali, mzoe huyo, angalia mazingira ya hapa nyumbani na hapa ni nyumbani. Masomo yalianza mara moja. Binti akasema kwamba umekuja kunifundisha nini? Aliyekuwa wewe mwenyewe nakuona bado ni mdogo sana. Mwalimu akasema ni kweli, unaweza ukaniona mimi mdogo kiumri, lakini pia ni mkubwa kweli kweli kitaaluma. Huwezi kunifundisha mimi na kuona kabisa umaskini. Umekuja kuhitaji hela tu hapa nyumbani. Una nini wewe? Kitu gani ambacho unaweza ukanifundisha mimi sikijui? Mwalimu akasema vipo vingi sana. Kwa maana kama vipi? Mama, mama akamuita mama yake. Yaani aliona kama anakosewa, anapenda chuki huyu. Ehe, mama akaja. Kuna nini tena? Msikilize. Umesema kuwa ni mwalimu. Muone kama anaanza kunitongoza sasa. Anakutongoza? Badala ya kusoma yeye ananitongoza. Akasema hapana, siwezi kumtongoza. Umenipa kazi ya kumsomesha, unanitongoza ndio. Akasema hapana, mwanangu, hutakiwi kumsingizia, huyu ni mwalimu wako. Hata kama mama, mimi sitaki anifundishe huyu. Sipendi, yani naona kama si level zangu. Sio level yangu kabisa huyu. Mama akasema hapana, inawezekana ni level yako, lakini wewe ni mbishi. Siku zilikwenda, ya pili hii akawa anamfundisha kwenye njia ya ubao. Unajua bwana, masomo yanakwenda kutokana na level na taaluma ya mtu. Akamwambia utasoma na utaelewa vizuri tu. Maandishi akaanza ubaoni mara moja. Kumbuka kwamba huyo mwanaume ndo mwalimu huyo, ni mfupi tu lakini ni mwalimu. Na binti kwa sababu kwao kuna utajiri, anaamini hawezi kufundishwa na mtu kama huyu, yuko busy na simu. Akasema utanifundisha nini? Mimi niko busy na simu, nitasoma kwenye simu. Mwalimu akasema hapana, kuna masomo mengine yanatakiwa unisikilize kupitia njia ya ubao, sio lazima simu. Alafu kwa umri uliokuwa nao wewe, unatakiwa kwanza usome elimu ya kidunia. Ni kama ipi? Labda ni kitu gani ambacho sikijui? Akasema vipo vingi sana, uweze kutufundisha. Ni kweli siwezi kukufundisha, lakini kwa hili leo utasoma, sababu kuna elimu nyingine wewe hauna. Binti akawaza, inawezekana kweli, wacha nimsikilize. Mwalimu akaendelea, unapotakiwa katika hekima lazima ujue kwamba kuna elimu ya dunia na elimu ya mbinguni. Kwa hiyo unawezekana ukawa kwenu kuna mali sawa, lakini pia ukumbuke wazazi kuna kuondoka kwenye dunia. Utachungaje mali? Binti ilikuwa imemwingia maneno kweli kweli, akaona usiku umefika, usiku mwingi, mbona aliyoongea yale ni kweli tupu, mbona hajakosea hata kimoja? Ina maana ni kweli huyu mwalimu ana elimu kunizidi mimi. Lakini usikute kweli kuna baadhi ya vitu nataka kuvijua kuhusu yeye. Wacha ngoja. Akanyanyuka binti moja kwa moja kwenda kupokea elimu zaidi. Na kweli alipoendelea pale, binti akawa ameshakubali kusoma zaidi, na mwalimu akasema niko pamoja na wewe bega kwa bega. Masomo yalienda usiku na mchana kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, na binti akawa tayari ameshapokea masomo ndani ya moyo wake kwamba hapa ni kusoma tu, mwendo wa kitabu. Mwalimu yuko nyumbani tena utamwambia nini? Masomo akawa anaendelea, anamuuliza maswali, mwalimu anasema hilo nalifahamu. Basi wakawa wanaelekezana hapa na pale, masomo yanaendelea vizuri, binti anakuwa anajifunza kwa uweledi. Kumbuke kwamba huu ni usiku. Ni usiku ambayo watu wanaendelea kusoma, wazazi wako busy mambo yao na watoto yuko busy na mwalimu wake. Namna hii akamwambia, hapo natakiwa ujaze hivi, hapo natakiwa sijui unanielewa. Binti akasema nakuelewa vizuri, soma ubaoni kisha jibu swali. Binti akasema sawa. Akawa anajaza majibu nafasi ambazo zimeachwa wazi. Binti anajaza tu, wala kuna shida, manake tayari Elimu inaingia namna hii. Lakini kule mbali wazazi walikuwa wanakwenda kwenye chumba chao, akawa anamuona binti akasema, oh, vizuri sana, nimemwona binti yangu yuko na mwalimu wake, safi namna hii. Hongera sana mke wangu, umemletea mwalimu mwanangu namna hii. Watoto anasoma bado, yani anaamini lazima nisome ili niweze kupata elimu yangu, niweze kumiliki mali vizuri. Unajua unaweza ukawa na mali, lakini kama huwezi kumiliki vizuri hiyo mali, hauna elimu nayo, itaondoka tu. Basi usiku ule bado binti akawa anajisomea, lakini mama akaja akasema, wow, bado nasoma? Akasema, nasoma mama, natakiwa kusoma. Namna hii vizuri sana mwanangu, unatakiwa usome. Namna akasema, kweli mama yangu, kwa kweli umenipatia mwalimu mzuri ambaye anafundisha vizuri, nami nikuahidi tu mama yangu, nitasoma zaidi, na asante sana kwa kuniletea mwalimu nyumbani kwetu. Hii itakuwa fundisho kwangu na kwa wengine pia. Mama akasema, wala usijali, hilo ni jukumu letu mwanangu. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa kipekee kwetu, relax, enjoy. Sisi wazazi wako bado tuko hai, kuwa free na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Nikutakie tu masomo mema mwanangu na usiku mwema. Binti akaondoka, mama akaondoka zake, akamwacha binti anaendelea na kitabu. Na huu ndo mwisho wa hii short film yetu, ambaye elimu ilikuwa inahitajika. Hata kama umetoka kwenye familia ya kitajiri, unatakiwa kusoma, uelewe, kisha utumie mali za baba yako kielimu zaidi. Asanteni wote ambao mlikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa DJ Kuzama, sehemu yoyote waaga na zama. Asanteni sana.